Ushawahi kusikia hadithi zake? Moja kati ya hadithi za Abunuwasi.
Eh.
Kuna hadithi moja ina funzo kubwa sana kumuhusu Bwana Abunuwasi.
Ehe.
Unajua kwenye vitabu vya hadithi na simulizi za kale, Bwana Abunuwasi alikuwa ni fundi cherehani maarufu kuwahi kutokea wakati wake.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Mhm.
Sasa kulikuwa kuna mfalme mmoja wakati huo ndo alikuwa akimtumikia Bwana Abunuwasi akimtumikia huyo mfalme.
Eh.
Mfalme kwa kutaka umashuhuri alimpa kazi Bwana Abunuwasi akamwambia, bwana,
Mm. Mhm.
sasa nataka unitengenezee vazi la kipekee.
Mhm.
Vazi ambalo ukiwa na dhambi huwezi kuliona.
Ah. Kama dhambi.
Mfalme akisema hivyo wewe unaitikia tu.
Mhm.
Niambia bwana hamna shida mzee.
Mm.
Hiyo mwenye dhambi huoni hiyo. Huoni kitu.
Eh? Eh.
Sasa Bwana Abunuwasi yeye hakujua toaje hilo vazi.
Mm. Mhm.
Ila kwa sababu ni amri kutoka kwa mfalme akamwambia usijali. Akamwambia nipe siku tatu. Siku zikafika.
Aha.
Mfalme akaenda pale, bwana vazi langu liko wapi?
Mhm.
Abunuwasi akaniambia, usinitanie wewe mzee.
Mm.
Nataka vazi ambalo kama una dhambi ulioni.
Mm.
Hili hapa. Akawa amefanya ishara hivi kama ameshika nguo anamuonesha hivi. Anampa hewa.
Kama una dhambi?
Haulioni. Sasa mfalme alikuonekana naye hana dhambi.
Mm.
Akajifanya naliona, zuri sana. Yaani hili ni kiboko.
Eh.
Umewezaje? Sasa hata wale waliomzunguka mfalme pale nao hawaoni.
Mhm.
Lakini kujifanya bwana sisi hatuna dhambi. Kila mtu akajifanya hilo liko vizuri.
Ah, safi sana.
Mfalme akatinga vazi bwana.
Eh?
Akatinga vazi akavaa hivyo hivyo hewa.
Ah.
Akatoka mfalme pale mtupu.
Ndio maana jamaa anakuambia bwana usituletee stori za Abunuwasi.
Stori za Abunuwasi ndo kama hizo. Sasa hiyo bwana mfalme anatoka.
Ah. Alikuwa nchi gani bwana?
Huyo nitakupa pembeni.
Ah.
Nitakupa pembeni. Anatoka pale mfalme na ile vazi.
Mm. Mm.
Unajua mfalme wakati ule alikuwa na sifa sana.
Mm.
Kwa hiyo hata wakati anaenda kupokea vazi ilikuwa ni tangazo la kitaifa.
Mm.
Mfalme anaenda kuchukua vazi maalum.
Ndio.
Wenye dhambi huoni kitu.
Mm.
Mfalme akatoka na vazi lake hilo.
Aha.
Toka na hutubia mfalme, mbona watu kila mtu kujifanya hana dhambi.
Mm.
Kila mtu amejikausha tu kama vile hamna kinachoendelea.
Mm.
Mfalme anahutubia pale mbele, hajavaa vitu.
Mm.
Sasa akatokea katoto kamoja.
Mm.
Katoto mdogo. Unajua watoto wadogo bwana, moja sifa yao kubwa ni kusema ukweli.
Mm.
Sasa akawa anashangaa, hii mbona yule hajavaa nguo? Watu tulia.
Eh, eh.
Sasa hadithi hii ya Bwana Abunuwasi kwenye maisha ya sasa ndo unafananisha na uongozi,
Mm. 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 Mm.
watawala na chawa.
Yeah.
Yaani pale mfalme ndo watawala.
Mm.
Chawa ndo wale wenzangu na mimi hawana dhambi.
Mm. Mm.
Yule mtoto mdogo ndo sisi media sasa. Mbona pale ona, tulia, tulia.
Ah. Okay.
Chawa sema wewe umependeza. Ujambo lakini.
Shwari.
Bwana, leo maalum sana kwenye Lenzi.
Eh.
Tuongelee nafasi ya mwanamke katika uongozi.
Ah.
Unajua nchi imevaa ushungi.
Ya, nafasi ya mwanamke bwana inatajwa tangu tangu na tangu na sasa inaanza kuwa practical. Inaanza kufanywa niseme, kwa sababu nyinyi watumishi bana mnakuwaga na maswali yenu, mbona hata wanawake walioandika Biblia wachache? Sijajua kwenye Korani, sina uhakika.
Sasa unajua kitu ambacho watu wengi wanashindwa kuweka sawa.
Eh.
Kuna namna ya kuwa kiongozi sio kwa sababu ya jinsia au ile tunasema jinsi yako.
Mm. Mm.
Jinsi ni ile me na ke.
Mhm.
Sio kwa sababu hiyo, ni kwa sababu ya sifa.
Okay. Sawa sawa.
Sasa kuna sifa huwa zinapungua, lakini kuna watu ambao wanapigania bado. Leo tunaangazia kwa kina kwa sababu unajua kwa sasa hivi kati ya nchi ambazo zimeendelea kwenye maeneo hayo ni Tanzania.
Sawa sawa.
Na tuanzie kwanza.
Lakini wakati huo huo jamani, tuwashukuru sana Mwalimu Kennedy Mpemba, mkazi wa Kagongwa Kahama, anasema anawasikiliza vizuri kupitia YouTube.
Ala.
Asante sana vile vile Simon Saguda anasema nawapata nikiwa Mwanza.
Shukrani sana. Endelea kututumia ujumbe wako mfupi wa maandishi au kuweka comment yako pale YouTube channel ya EastAfricaRadio. Ukiingia muda huu utaniona. Ukiona mtu kavaa miwani ni mimi. Ukiona mtu kasimama na kitambi huyo ni Abeli. Abeli amesimama.
Ndio.
Ukiingia YouTube channel pale muda huu unatutazama live. Na hapo hapo YouTube channel ikifika muda wa ngenga za siasa pale saa 1, wapiga ngenga za siasa pia utawaona live wakipiga ngenga za siasa.
Ndio. Na YouTube bwana ni dunia nzima hiyo.
Yuko pale bana anatuendeshea.
Unatuangalia dunia nzima.
Tuko na mtaalamu wa kuendesha YouTube Omar Shaban. Ametulia pale anatufanyia mambo.
Tuanze na mkuu wa nchi kwanza, alafu tutarejea hapa.
Masuala ya uongozi wa wanawake.
Masuala ya uongozi kwa
Jana bana mkuu wa nchi alimpisha mtoto mmoja akamwambia kaa kwenye kiti, unaonekana wewe bwana utakuja kurithi kiti changu pale tena.
na ile ndio imetufanya leo tuzungumzie hii jambo.
Kwa wale ambao wana mashaka mwanamke huyu ataweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nataka niwaambie aliyesimama hapa ni rais.
Bwana, maneno machache yenye nyama nyingi. Sasa kwenye awamu hii ya sita hadi kufikia mwaka 2023 idadi ya wanawake katika baraza la mawaziri imeongezeka hadi asilimia 37 ikilinganishwa na asilimia 15 mwaka 2015. Pia uwakilishi wa wanawake bungeni umefika asilimia 37 mwaka 2003 ulikuwa asilimia hiyo 37, lakini ilitoka asilimia 22 mwaka 2005. Katika ngazi za mkoa na wilaya, wakuu wa mikoa wanawake wameongezeka kutoka asilimia 10 mwaka 2005 hadi kufikia asilimia 23 mwaka 2022, na wakuu wa wilaya wameongezeka kutoka asilimia 19 hadi asilimia 25 katika kipindi hicho.
Sawa.
Ikilinganishwa na awamu zote ambazo zimewahi kupita za uongozi.
Ndio.
Kuna ongezeko kubwa la uwakilishi wa wanawake katika nafasi za uongozi nchini chini ya Rais Samia. Kwa hiyo anafanya kwa vitendo. Lakini licha ya yote hayo, bado kuna maeneo ambayo hayagusi zaidi.
Ehe.
Unajua asili ya uongozi inaanzia kwenye familia.
Kama?
Sasa ndo tatizo linapoanzia. Unajua kwenye familia kule kuna miiko. Hawezi kuongoza.
Uwezi uka?
Umwachie. Kwa hiyo kuna shida kubwa.
Aha.
Bado naendelea kuzungumza. Tujafikia lengo ambalo tunatamani kufika kama dunia na kama nchi pia la 50 kwa 50 kwenye masuala yanahusisha uongozi.
Ndio.
Lakini ukiangalia hata katika maeneo ya wakurugenzi, maeneo ya wakurugenzi kwenye uongozi wa Rais Samia, wakurugenzi wanawake ilifika asilimia 29 imefika sasa hivi kutoka asilimia 18 katika zile teuzi ambazo rais anazifanya.
Ndio.
Kwa hiyo amejitahidi kwa nafasi yake kuongeza hiyo.
Sasa.
Sasa kabla tujazungumza kwenye mjadala wetu, tuwasikize kwanza wananchi ambao tumewauliza. Jamani, vipi huko wanawake mbona bado kama wanaonekana wako nyuma nyuma? Kila mtu alikuwa na maoni yake tofauti.
Mimi nikizungumzia kuhusu wanawake kuwa nyuma, hapo nyuma, kwa sababu safari ya mwanamke ilianzia toka Adam na Hawa. Safari hii ilikuwa inakwenda kidogo kidogo. Kwa hiyo bado mwanamke hajadharauliwa, isipokuwa wanawake wenyewe wanajiona. Mimi nikizungumzia kuhusu Hawa, safari hii ilikuwa inakwenda kidogo kidogo. Kwa hiyo bado mwanamke hajadharauliwa, isipokuwa wanawake wenyewe wanajiona kwamba bado hawajafika. Kila wanapopewa nafasi wanajiona bado hawajafika. Kila wanapopewa nafasi bado hawajafika. Lakini wanaume hawana madai hayo. Kwa hiyo sasa hivi ukiangalia bungeni kuna wanawake chungu nzima. Mtaani kuna wanawake chungu nzima. Kwa hiyo tukiambia kama mwanamke anadharauliwa, mimi sijui. Isipokuwa wanawake wataendelea kudai kila siku, wanadai tu. Wanachodai sikielewi.
Kwa mtazamo wangu, sasa hivi asilimia naweza nikasema 50 wanawake wanaongoza katika nyanja mbalimbali. Labda kipindi cha nyuma ilikuwa hofu au uoga, lakini sasa hivi wanawake wanajitambua na wanajielewa na wako sahihi. Inaonyesha kwamba wao wanaume kama wanaume bado hawakubali kutawaliwa na wanawake. Namsikia mwingine anasema mimi siwezi kutawaliwa na mwanamke bwana, lakini yao walishapitwaga na wakati. Sasa hivi mwanamke anaweza kuongoza. Lakini changamoto ya pili, kuna bado ule msemo kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie.
Mwingine anaweza kusema yule mwanamke hawezi bwana yule, bora tumpe mwanaume. Kwa hiyo hiyo nayo ni changamoto. Kwa hiyo mtu akiangalia hilo pia anakuwa anahofia au yeye mwenyewe anajiogopea.
Wanawake wenyewe kwanza wagomvi. Yaani mwanamke mmoja unamkuta kashagombana na wanawake wenzie karibia 10 mtaani. Na wanaofanya kampeni na kufanya siasa mitaani hao hao wanawake. Kwa hiyo wanawake wana roho mbaya. Ukitaka kujua vizuri ndugu mtangazaji, pita kwenye magenge huko. Genge akae mwanamke auze na genge akae mwanaume auze. Wanawake wengi wanaja kwa mwanamume. Yule mwanamke mwenzangu, ai mwenzangu anajishaua kweli yule. Mimi hata siendi pale. Yaani wenyewe kwanza wana roho mbaya binafsi. Wanawake wenyewe wanakia na usuda. Kwamba mimi nikienda pale mwenzangu atalipa vikoba vizuri. Mimi hata siendi pale, nenda kwa amesema maji. Kwa hiyo changamoto wenyewe wanajigaia, lakini sisi hatuwachagui wala hatuwabagui kusema hawa wanawake wako hivi, hawa wanawake wako hivi. Wao wenyewe wanawake wanaishi katika mazingira ya roho mbaya.
Huyu mtu mbona anatoa maoni hayo jamani?
Bwana, sasa unajua mwanamke anatumika kupima kiwango cha ustaarabu katika jamii husika. Yaani ukitaka kujua kiwango cha kustaarabika katika eneo fulani, wewe tazama tabia za wanawake ambao wanapatikana katika eneo hilo. Na katika Biblia sisi wazee wa imani kidogo tunajifunza kuwa mwanamke ndio best version ya uumbaji wa Mungu. Kwa nini unajua?
Aha.
Unajua Mungu alianza kumuumba Adamu
Ndio.
mwanaume. Alafu ndo akamuumba mwanamke. Mara zote katika teknolojia, katika kitu chochote, ile toleo la kwanza na toleo la pili, toleo la pili linakuwa la maboresho zaidi. Ujambo lakini. Kwa hiyo toleo la kwanza lilikuwa mwanaume.
Aha.
Kwenye maboresho aliwafanya Mungu akatoa mwanamke. Kwa hiyo ni best version katika uumbaji. Ukiangalia toleo la kwanza la simu mwaka fulani, alafu angalia toleo la pili, ni maboresho kutoka.
Kwa mara.
Kwa hiyo ni kati ya vitu ambavyo tuseme Mungu anajivunia.
Okay.
Ni mwanamke.
Yaani wewe bwana.
Sasa wewe anasikiliza hapa wewe mama watoto. Bwana, lakini kitu ambacho muhimu, kuna siku moja nilikuwa nakupa mfano hapa kuhusiana na kitu ambacho watu wanaweza kumuelezea mwanamke. Unajua leo zimebaki siku 8 tu kuelekea siku ya mwanamke duniani.
Ndio.
Kuna siku moja nilikuwa tunazungumza hapa mfano, nilikupa mfano wa vipofu wanne na tembo. Kwamba vipofu wanne walipewa nafasi ya kumuelezea tembo kwa kumgusa. Kila mmoja alipewa nafasi ya mguse alafu amuelezee. Kipofu wa kwanza akaenda akagusa mguu, akaambiwa haya kaa pembeni. Wa pili akaenda akagusa tumbo, akaambiwa haya na wewe kaa pembeni.
Pita huko.
Watatu akaenda akagusa mkia, kaa pembeni. Wanne naye akaenda akagusa ule mkonga wake, kaa pembeni. Haya sasa jamani, kila mmoja amuelezee tembo kwa jinsi alivyomgusa.
Alivyomuona.
Yani anamuelezeaje sasa? Yule aliyegusa mguu akasema tembo ni kama mti fulani hivi mgumu kweli kweli. Yule aliyegusa tumbo akasema tembo kama liukuta fulani hivi halina mwisho. Aliyegusa mkia yeye akasema tembo ni kama kamba moja ngumu sana. Kwa hiyo kila mmoja alikuja na version yake kwa mujibu wa alichogusa kuhusu tembo.
Yake.
Kinadharia wale wote walikuwa wako sahihi kwa mujibu walichogusa.
Kwa mujibu wao.
Wakati huo huo hawakuwa sahihi.
Aha.
Yani unaweza kuwa sahihi na wakati huo huo haupo sahihi. Hawapo sahihi kwa sababu ya uhalisia wa tembo alivyo. Ndio mtu anavyoweza kumuelezea mwanamke. Kila mmoja anaweza kumuelezea.
Lakini katika uongozi
Ngoja kwanza nikupe. Wewe mwanamke wewe utamuelezea kwa jinsi ulivyogusa. Utasema mwanamke ni mwingine atasema mwanamke anapenda nayo kutolea. Mwanamke ni mpambanaji. Kila mmoja alivyogusa na wote tupo sahihi. Lakini kwa ukubwa, kwa maana ukubwa wa mwanamke kile anachoweza kubeba kwake hatupo sahihi. Yaani uhalisia halisi kumhusu huyu mwanamke. Sasa huyu mwanamke ni nani? Tuwasikilize wanawake wenyewe pia, si ndio?
Namba
Nadhani tuwapa nafasi ya kutuma ujumbe mfupi pia wapate nafasi ya kujielezea wao ni wakina nani.
sasa.
Lakini leo ni maalum kuzungumza hususan kwenye nafasi za uongozi baada ya ile tukio ambalo jana Rais Samia alilifanya pale.
Kwa wanawake.
Kutoa nafasi zaidi.
Sasa bwana, unaweza ukatuandikia hapo ukitupa imani yako kwa wanawake ni ipi. Unaweza ukatupigia simu hapa Namba ya studio ni 0 06. Nani kafuta hizi namba?
Wewe uone wewe mzee.
Hamna. Unaweza kutupigia namba yetu hapa studio kwa 0623 231 352. Piga simu tupe mtazamo wako. Tuko hapa na mzee wa LENZI.
Ameyeyuka wewe.
Moja kati ya viongozi wanawake ambao walikuwa wanafanya kazi vizuri sana, mimi nawakumbuka ni mamonitress darasani.
Huwa wasemi uongo wale. Kuna monitress wangu mmoja wakati nasoma, yeye alikuwa anaandika majina ya wapiga kelele ya wiki nzima.
Wale.
Yaani hata kama hujaja shule jina lako utalikuta pale. Mwalimu akitokea tu ana orodha yake. Sasa alikuwa abadilisha hata namba. Siku hiyo mtu hayupo, wapiga kelele.
Sasa huyo
Wale wakiingia wanamuuliza tu monitress, bwana vipi? Majina yako wapi? Yeye anatoa tuka. Mlikuwa mnashirikiana naye ameandika saa ngapi?
mbona kama monitress alikuwa mwongo kweli?
Kumbe nao ya wiki nzima. Hataki shida. Ni wabunifu kwenye maeneo mbalimbali, ni wabunifu. Unajua bahati nzuri kwa mara ya kwanza nchi inashuhudia nafasi zile nyeti za serikalini wanaongoza wanawake, kuanzia rais wa nchi, bunge, waziri wa ulinzi.
Okay. Na kadhalika. Da.
Unajua kwa nchi za Afrika kukuta hiyo orodha ni jambo nadra sana.
Halo, karibu sana. Halo.
Habari za studio.
Karibu karibu karibu, tunakusikia.
Naongea na fundi Vinyamuzi Haji Muhammad nikitokana na eneo Maramba ya Itango.
Karibu sana.
Nafasi za wanawake kusema ukweli, wanawake wana nafasi kubwa sana hususan kwa hapa Tanzania. Lakini zipo baadhi ya nafasi kusema ukweli, kwa hususan kwa mfano kwenye nchi ya zetu ya Marekani, rais ni ngumu sana mwanamke kuipata. Kama tumeona kwenye chaguzi iliyopita Hillary Clinton, umeona akaja hii Kamala, umeona. Kwa hiyo kuna baadhi ya nafasi kusema kweli mwanamke hastahili kuzipata, umeona, kwa sababu ni nafasi kwa mfano ni nyeti sana.
Astahili vipi tena Sheikh? Mbona unayumba wewe? Astahili kwa sababu ni mwanamke au hana uwezo?
Mimi naweza nikasema hana uwezo, au tukienda kwenye masuala hata ya kidini, kwa mfano, unaona mwanamke ni walii, lakini hapaswi kuwa kiongozi, kwa sababu hakuna hata nabii ambaye ametokea au mtume ambaye ametokea ni wanawake. Kwa hiyo kuna baadhi ya nafasi mwanamke anatakiwa awepo, lakini kuna baadhi ya nafasi kusema kweli unakuta ni hususan nimekupa kwa mfano wa nchi ya Marekani, umeona uchaguzi uliopita ile pale Bush alipambana na mwanamke, akaja huyu, lakini katika historia nilivyosikia, umeona wachambuzi akisema pale Marekani, akasema kwamba Marekani ni ngumu sana kumpa mwanamke nafasi ya urais. Umeona, lakini kwa nafasi nyingine nyingine mwanamke yuko lazima kuchukua. Asante, kazi njema.
No, karibu sana.
Jamani, ni mtazamo wake.
Kazi bado kubwa. Kazi bado kubwa. Kwa hiyo kuna haja ya kuongelea mara kwa mara kama mitazamo inakuwa ya namna hii. Ni swala nyeti ambalo linaonekana kama la kawaida kawaida hivi kidogo.
Amsikilize na huyu hapa. Haya. Ring ring eti promoter na bipu.
Asubuhi yote. Hello.
Halo, habari za asubuhi EastAfricaRadio.
Salama kabisa, karibu sana. Unaitwa nani, unatokea wapi?
Asante sana bwana, naitwa Kulango wa Kulango alimaarufu Ramadhani Memba, tunapatikana manispaa Singida hapa.
Karibu sana kutoka Singida bwana Ramadhan.
Shukrani sana bwana. Kwanza mimi niwapongeze East Africa, mnakuwa mna mada moja za msisimko, mnatuelimisha alafu pia mnatuburudisha naye pia.
Ndio. Nashukuru. Maua hayo bwana.
Sasa tuje kwenye swala la mwanamke.
Pokea maua wewe mzee.
Sasa kweli wanawake, mimi kwa mtazamo wangu nikiwaangalia wako vizuri sana,
Ndio.
yaani wako vizuri kwa utendaji kazi, kwanza kwa uaminifu kwanza.
Yaani wako vizuri
Wanawake ni waaminifu eh?
yaani ni waaminifu hilo lakini usimfundishe kuiba. Ukifundisha kuiba baba inakuwa ni mengine, hautaona bwana. Yaani nimesema wako vizuri bwana.
Bwana, usio kawa huko karibu na shemeji hapo, unatumia nyota vizuri, unaamua umwagie maua ili mambo yako yawe mepesi baadaye.
Naam.
Usio kawa umeshikiwa kitu hapo cha kushinikizwa.
Haina noma pamoja sana. Mimi nashukuru bwana kwa mada zenu nzuri.
Haya, karibu sana kutoka Singida.
Mungu awajalie awaongeze vipaji zaidi.
Asante sana Ramadhan. Bado tunapokea nyingine.
Yeah. E bwana, Super Breakfast East Africa.
Halo, EastAfricaRadio.
Halo, karibu sana, unaitwa nani?
Nazungumza na Daudi Magaka nikiwa pande za 101.4 Singida huko.
Karibu sana kutoka Singida.
Asante sana bwana.
Ndio.
Kiukweli bwana, kwenye uongozi tukizungumzia wanawake, wanawake ni wapambanaji sana na ni wanawajibika ipasavyo. Kwa hiyo mimi nasema bwana, kwa dunia ya leo tuunge sana mkono akina mama au wanawake, maana wanapambana kiukweli.
Bwana
Nina mfano wa kumpongeza aliyekuwa waziri wa afya Ummy Mwalimu. Alikuwa ni mwanamke ambao ni mpambanaji kweli kweli.
Ndio.
Kwa hiyo jamii tuwaunge kina mama mikono au wanawake mikono ili waweze kushika kasi kwenye uongozi au kwenye maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania.
Asante sana kwa maoni yako kutoka Singida.